Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize, Country Wizzy na watu wengi kibao. Siku ya jana waliweza kufanya party ya kuweza kumwaga msanii Country Boy. Tunafahamu story kubwa iliyopo ni kwamba mshikaji mkataba wake umeisha, japo wanafiki haters wanasema kwamba hapana, mkataba hujaisha, sema tu ni kwamba mshikaji ameamua kujikataa kwa sababu mkataba wake wanadai kwamba ulikuwa ni wa miaka 10. Kwa hiyo ameona hakuna kitu ambacho kinaendelea, ikabidi mshikaji avunje mkataba. Kwa hiyo siku ya jana bana ilikuwa ni story kubwa sana mtandaoni, watu wakiongea mara kile mara hiki. Sasa usiku wa jana kukawa na party pale KONDEGANG kwa Harmonize, kukawa na bonge la party sana kiukweli, bonge la party wakivaibika nini. So unajua zile mambo yalikuwa ni burudani sana. Hiyo ni kuaminisha kwamba sisi tuko fresh, mshikaji kamaliza mkataba wake na si kama watu wanavyodai kwamba mshikaji ameamua kuchomoka kwa sababu ya maslahi, mshikaji ameamua kuchomoka kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho anakipata kupitia KONDEGANG. Unajua zile Harmonize ameamua kufanya party, bonge la party, unaona wanaimba, wao wana vibe kama lote. Hebu tuangalie kwanza video hiyo ambazo kaweza kuziposti Harmonize kwenye page yake ya Instagram, kwenye story kule, akionyesha yupo na vibe sana na yeye pamoja na huyu msanii Country Wizzy.
So we open champagne, we pop the bottle for the bless. Cheers. Country Boy night, Country Boy day. We wish you all the best, my fucking brother.
Yeah, my brother.
Oh yeah, let's do this.
Today, let's cheers. Cheers pamoja.
Love, success.
Cheers pamoja. Oya, cameraman. Cheers. Yo, yo.
New Pierre in town.
Happy Wizzy Day. Oya, okay. Happy Wizzy Day. Hey, cheers, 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 cheers. Happy Wizzy Day.
Kama kuangalia hizo video unaona washikaji wako fresh sana, wako happy, yani unajua wana enjoy kabisa, yani kila kitu kiko fresh. Hakuna bifu, hakuna chuki, mambo ni blue, mambo ni mazuri sana. Wewe kaja sema kwamba kashaondoka tayari, mnajifanya kumfanyia party ili kutuaminisha sisi raia kwamba mnapatana naye, lakini ndio hivyo kashaondoka, amechoka. Lakini pia hii ni mojawapo ya dalili ya kuonyesha kwamba mshikaji katoka kilo safi. Unajua hadi kufanyiwa party vitu kama vile ni ishara tosha kabisa mshikaji kaondoka pasipo na bifu lolote, pasipo na ugomvi wowote. Wakati umefika tu kusema kwamba ya mimi acha niondoke sasa hivi, ameondoka kweli. Unajua zile ameamua kuondoka sasa hivi kwa sababu muda wake umekwisha kuwa pale. Kwa hiyo kufanya party hivi ni ishara tosha kabisa kwamba hawashikaji hawana bifu, wewe unaweza kukutana kusalimiana. Ni tofauti alivyotoka Harmonize kwa WCB. Ni watu ambao toka moja kwa moja kwa bifu, mara kaza kumuimba kimchana, mara ni nini, mara jeshi, vitu kama vile. Wao wanasema kwamba mnajitahidi kuficha siri ila ukweli utaongea. Soon tunasubiri tuone. Mnajitahidi sana kutuaminisha kwamba mshikaji katoka peaceful, lakini ni kwamba bado sana na ukweli utajulikana tu. Wasema samahani, hivi unataka nini kiongelewe wewe ili ufurahi zaidi? Wasema kwamba sawa, ngoja tuone, ila utakuja kuelewa nini namaanisha. Wasema kwamba utasubiri sana. Hawa washikaji ametoka tu peace, ametoka peace tu jamani. Wanasema kwamba unachokiomba wewe ni ugomvi kati ya Harmonize pamoja na Country Wizzy, lakini kitu ambacho hakiwezekani. Mshikaji kaagwa fresh sana, kiroho safi. Wanasema kwamba mimi siombi ugomvi ndugu, ila wasanii wetu wanaficha sana maovu yao. Maana jamaa ni msanii mzuri, ila lipo tatizo hapo, sio bure. Kwenye ukweli lazima tuzungumze bana, lazima tuseme ukweli. Huyu mshikaji ametoka, lakini bado ana kitu moyoni, bado ana kinyongo na hawa washikaji. Wasema kwamba mpo sahihi, lakini ingekuwa tatizo kungekuwa na matukio kama Harmonize na WCB, matatizo sana kama lipo, wacha tuombe uzima tu, tutajua ukweli baadaye. Lakini mshikaji ndo hivyo kaondoka. Acheni kuwa na fikra potofu. Mshikaji kamaliza mkataba wake kaondoka. Lakini kina Baba Levo wanakataa sana, wanadai kwamba mshikaji mkataba hujaisha, ameamua tu kuondoka kwa sababu Kwa sababu ambazo anazijua yeye mwenyewe. Huenda watu wanavyodai wengi ni malipo, shows, promotion hamna, nguvu nyingi haitumiki kwa upande wao. Kwa hiyo washikaji wameamua kujikataa kwa sababu ya hizo mambo. Huyu anasema kwamba kwa vitu okay, anasema kwamba haogi alikoa, hagi alikoa. Wanasema kwamba Konde Gang for everybody, sisi tunawapenda sana kikweli, anatokea huku Kenya. Huyu anasema kwamba jamaa kashasepa zake huko, hata muongee vipi sasa hivi kawatema kabisa, hataki shobo na nyie tena, hana shobo na nyie tena. Huyu anasema kwamba anasema Konde Gang for everybody, anasema kwamba hii ndio maana ya Konde Gang, yaani mshikaji anaondoka peaceful na party anafanyiwa. Hii ndio maana halisi ya Konde Gang. Anasema kwamba kuna mtu anazungukwa hapo jamani, kuna mtu anazungukwa hapo, lakini acha tutazame hii movie itaishia wapi. Wanasema kwamba we solve and simplify work for us. Wanasema kwamba jeshi Konde Gang pure love. I say uko vizuri sana kaka, na Mungu akuweke sana na moyo huo huo. Huyu tembo anazidi kubarikiwa. Bye bye baba. Country Wizzy, karibu tena Konde Gang, ukihitaji. Tumeshakumfanyia party na unaruhusiwa kuondoka sasa kuanzia leo. Wanasema hakuna neno kaka, au na wewe unataka kuleft kwenye group eh? Ichi baba, na wewe unataka kuondoka kwenye group au wewe ni wa hapo hapo siku zote? Wanasema wanasaikolojia wanaweza kumsoma Harmonize chapchapu wakajua haraka haraka nini anakifikiria na hali yake ipoje kwa sasa, maana uso wake kabisa unaonyesha hana furaha hata kidogo. Kwa hiyo wanasaikolojia watatusaidia kuhusiana na mood alionayo Harmonize. Je, ni ya kweli au si kweli? Ana furaha au hana furaha? Wanasema kwamba tatizo jeshi hawasapoti wasanii wake, ndio maana washikaji wanajikataa moja moja, lakini ukiwaambia ukweli wanaanza kusema kwamba sisi tunamchukia. Ukweli ni kwamba mshikaji hana sapoti kwa wasanii wake, ndio maana ameondoka. Lakini big up sana kwa sababu anaonekana kabisa mshikaji ameondoka peaceful, ametoka kwa amani, hadi wakaamua kumfanyia party. Unaona hapo wapo wote, yupo manager wa Harmonize, yupo mpenzi wake Harmonize na watu wengine wengi wanafanya party kumwaga mshikaji kwa sababu alikuwa ni mwanafamilia, na sasa mkataba umekwisha, anaenda kujitegemea sehemu nyingine na maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo maanake sio bifu. Wanasema jipu likiiva litapasuka. It's about a time. Ficheni nyie tu, ila litawaumbua tu ipo siku. Mnaficha lakini ipo siku mtaumbuka. Itajulikana tu kilichomtoa mshikaji hapo ni nini. Wasema pure love. Oh, sisi tunaelewa wanaotaka mapambano watajijua wenyewe, lakini sisi tunachomaanisha ni upendo wa kweli na hakuna longolongo. Huyo Konde Gang, mambo ni moto sana, mambo yamenoga huku. Hanogi alikoa, sisi mambo ni burudani kwetu sisi. Wenye wivu, wenye chuki wachukie, lakini sisi ni love. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment yako sio, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.